Tumekuwa kwa majonzi mingi sana kama watu wa baba baada ya kupoteza baba. Tulionelea kwamba kama seneta kijana nikuje hapa Nairobi, nikae na vijana wetu wa Nairobi kwa sababu wao ndio jeshi ya baba ambao wanashikilia mambo yetu ya kufight for justice. This country cannot be a country without the youth wa Nairobi, jeshi ya baba Nairobi. When you talk about baba's success kwa mambo ya kufight for justice, changes, reforms, watu ambao wamekupush hii iende kwa street zote wamekuwa vijana wetu wa Nairobi. So tulionea kwamba ni vizuri tukuja hapa hivi ili tuwapigie tu pole, kwa sababu pia hao ni familia yetu, na kama familia tumepoteza mzazi. That was the main agenda. Na ya pili ni kwamba baba alionelea vizuri kwamba as a country ili tupate peace tukae katika broad based government, na nina furaha kwamba vijana wa Nairobi wameshikilia hapo wakisema tusimame hapo katika broad based government, and we are asking our people in broad based government and the main leaders in broad based government kwamba kwa hiyo broad based government haiwezi enda vizuri msipoangalia maslahi ya vijana, na hizo maslahi ya vijana ndio ilikuwa chungu nzima katika ile 10 point agenda ya baba. Hiyo 10 point agenda ukiangalia ilisema kwanza, never again should a young person die on the street that baba fought that could be free. So we must never have something like that. Ya pili katika hiyo 10 point agenda ni mambo ya compensation. Compensation ya watu wa baba ambao wamekufa over the years na watu ambao wameumia over the years. But even more important ni watu ambao hawajawahi pata opportunities in government over the years. Young people who don't have jobs, don't have tenders, don't have a business to do, tunafaa kupata, wanapatiwa opportunity katika hiyo serikali. And the most important thing ni kwamba kama chama tuko na leader wetu ambao tumewekewa na NEC ambaye anaitwa Dr. Oburu Oginga. Vijana wamesema Nairobi kwamba wote wako katika nyuma ya Dr. Oburu Oginga, si ndio? Dr. Oburu, that is our leader for the party. Tutamsupport na viongozi wale wengine ambao wako kwa party to support chama, na chama iko imara. We will continue doing well as a people, but most important, the young people ambao walikuwa jeshi ya baba ni kitu kimoja, tutatembea pamoja despite all our challenges, we will share as a family.
ODM! ODM! So today we've gathered here at Jof to condole with our brothers. Hii ndio jeshi ya baba. Ukisikia watu wanasema baba ako na jeshi Nairobi, watu wa ground ndio hawa hapa. Na tumekuja hapa tukiongezwa na ndugu yetu mkubwa Senator Eddie, which we want to say thank you very much, na chair lady, kila mtu hapa to say thank you very much for bringing us around. Tunasema kama vijana wa chama, kuanzia saizi chama isaidie, ifanyie vijana kazi, si ndio? Na sisi tukisema tuko tayari, tuko tayari, tutasimama na hii agenda ya broad based, but serikali ya broad based pia ituangalilie mambo ya masomo, mambo ya empowerment, mambo ya compensation, mambo ya kustrengthen political party ifanyike. Na kama vijana tuko nyuma ya Daktari Oburu Oginga, huyo ndio party leader wetu. Mtu yote mwenye atafanya chiki chiki, tutapita na yeye. Vijana power! Vijana power! Poleni sana, tuendelee, tukiendelea kuomboleza baba yetu Raila Amolo Odinga, tuzidi kudumisha amani na tukue pamoja.
Sisi kama vijana wa Nairobi tunasema tuta support the broad-based government, lakini sasa tuna support the broad-based government pia wajue bado kuna vijana wetu wenye wako na makesi kotini zitolewe. Tutaleta hizo makesi file kwa Profesa Makau Mutua na mambo za compensation zifanywe. Kwa saa hii tuliwachwa kwa broad based, tuna support the government of William Samoei Ruto. Hapa Nairobi tuko na chairman wetu mwenye atuongoza George Aladwa, tuko hapo fully. Na Senator Eddie tunakushukuru kwa kuja Nairobi kutuunganisha kama vijana. Sisi kama vijana wa Nairobi tumesema thank you. Kuna viongozi wengi hawezi fanya hii wa mashinani. Tumesema thank you, na hiyo agenda tusaidie, tusukumane mbele, vijana wapate kazi, vijana wapate vitu za maendeleo na tutakuwa sawa.
ODM. Kwanza nashukuru Senator Eddie na vijana pia nawashukuru kwa kuonyesha mapenzi yenu kwa baba mpaka the last minute. Na najua hii safari yetu na baba ijaisha leo, bado tunaenda pamoja. Lakini baba alituacha kwa broad base venye tumeambiwa na mandugu zetu. Kuna affordable na kuna hizi empowerment. Zifikie wamama wetu, na saa hii kuna mambo inaitwa Nyota. Iende kwa watoto wetu. Senator Eddie, najua ukiwa umekalia pale itashughulikiwa na compensation ifanywe for the right people.